Zuu, unatumia lugha gani kumwambia mtu kwamba bwana, hichi ulichopika kiukweli mafuta ni mengi? Hiki ulichopika chumvi kiukweli.
Si lugha ya Kiswahili? Nitumie lugha ipi?
Zuu, kuna wengine wana lugha.
Mm.
Labda tuseme mbinu. Kuna mwingine anatumia mbinu nyingine tofauti.
Mm.
Mwingine anaweza akaanza na story.
Mm.
Unajua tulivyoendaga shule ya mtu fulani, chakula kilikuwa kizuri, kilikuwa kina nani, ila chumvi na vitu kama hivyo.
Mm. Ila chumvi. Mm.
Yaani mtu anaanza na story anakuanzia mbali, kumbe mlengwa wewe.
Mi sikuanzi mbali kiukweli.
Wewe.
Mi nakupa hapo hapo. Makavu live. Mi nakwambia kiukweli tunakuwa tuko live tu. Ndugu yangu baba kama maji yalitaka kukunanie.
Hapo hapo.
Mkono ulikuteleza kidogo. Au sema unafanya kidogo unayapata tafsida maneno. Mkono ulikuteleza.
Ndio, no, yani ndo namaanisha hivyo. Kwenye maneno kuyapata tafsida.
Hapa hapa mwenzangu mkono uliteleza hapa.
Hii haikuwa sawa.
Hii sasa chumvi.
Hapa uliumba wenyewe, nakwambia hapa uliumba.
Hapa kwenye maji mkono ulikuteleza kwenye maji eh. Hapo sasa watu wengine kama kwenye watu wengi. Lakini tupo mimi na wewe tu sasa bwana tunakwambia umezidisha maji kwenye ubwabwa.
Kwenye watu wengi kidogo unaipaka rangi.
Kwenye watu wengi ndio unaipaka rangi. Unatumia tafsida kidogo, unapunguza ukali wa maneno na vitu kama hivyo. Huwa kwako wewe huwa unafanyaje? Hebu tuambie. Lakini pia inawezekana pia kuna mtu aliyekuadhiri kukusemea mbele za watu.
Mbele za watu. Mwingine aanza kuona chumvi we, chumvi.
Au jiwe akitafuna nkacha. Kuna bahati mbaya huwa zinatokea mo baba. Kuna wadudu wanaingia kwenye vyakula. Tena tena ukitoa tena ndo ona. Mwege mnafunika. Mwe mnafunika nani vyakula hivi? Ona sasa.
Tunakula nzi tena, si nzi huyu.
Na wenzako wanakula hapo hapo.
Na huyu ndo mmoja, inawezekana hata wanne watano tushawala hapa. Nini namna hii?
Ona sasa. Kuna mwingine vitu kama vile vikionekana unajua anashindwa kula eh. Kwa hiyo ndio maana watu tunatakiwa sometimes tu wastaarabu.
Hawezi, mwingine hawezi kuendelea.
Umeona kile? Funika.
Funika, yani usiongee. Mwingine hajakigusa yeye, lakini akishaona tu hawezi kuendelea.
Anaacha. Lakini kama ni mtu ambaye unamudu mkoa wawili, mwambie. Kiukweli hata mimi saa nyingine waga ni mtu wa kujitetea. Leo baba, leo wali maji yamenizidi leo jamani.
Unajitetea vipi?
Hivi nyinyi mnaonaje onaje huu? Na watu tena wale wasipotaka lawama, amna mbona kizuri sana.
Wewe naye unajishtukia tu.
Kumbe hamna lolote.
Ngoja waondoke wao.
Hawa.
Wewe ndo utakuwa topic njia nzima. Wewe naye umeona alivyoanza kujishuku pale, mimi nikamuona tukasema huyu. Kasema huyu hana chochote. Ni chakula chake tu alichopika.
Maneno mengi.
Au mumewe anavumilia mengi.
Kupika kwenye ajui.
Maneno mengi.
Mna lolote.
Tutapata kibao.
Mbwembwe zote zile vikajua na kupika nini?
Na hapo wewe sasa mpishi kisingizio mchele mpya. Mchele mpya unanichanganya usiku unataka maji.
Na mchele mpya waga una nani? Mchele mpya una yani kama ungekuwa unajua kusema ungesema jamani tuacheni.
Yaani mchele mpya unabeba lawama za kila aina.
Mchele mpya unabeba lawama.
Kila mtu mchele mpya.